Yes, bwana, dili la mchezaji Aziz Ki limeweza kukamilika. Bwana, kwa wewe ambao unaungana nasi bwana, kitu cha kufanya ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo zinaendelea kujitokeza ndani ya masaa 24, basi hakikisha unagusa maneno aliweza kuandikwa subscribe chini ya hii video yako, na kisha itatokea alama ya kengele pia na hakikisha unagusa ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, kuombe tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kukujuza kile kilicho bora kabisa kutoka kwenye channel pendwa ya Yanga Habari TZ. Bwana, muda huu sasa tunakuangazia taarifa ambazo zinamhusu mchezaji Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu kuweza kurejea kwa mara nyingine tena kwenye viunga hivi vya klabu ya Young Africans. Bwana, issue ipo kama ifuatavyo. Bwana, kwanza kabisa Aziz Ki ni mwananchi. Bwana, Aziz Ki ni mchezaji wa klabu ya Young Africans kwa hivi sasa. Bwana, mara baada ya Young Africans kuweza kumuuza Allan Okello, mchezaji ambaye ameimbwa kwa muda mrefu na klabu hii ya Young Africans. Bwana, ameimbwa na inavyokuwa furaha, hatimaye tayari Yanga ameweza kumuuza mchezaji huyo kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Young Africans ambaye ameimbwa kwa muda mfupi ambao aliweza kusajiliwa akitokea pale nchini Uganda. Bwana, tayari ameshaweza kuuzwa huko nchini Morocco kwenye klabu ya FAR Rabat. Hiyo ndio timu ambayo imeweza kumchukua mchezaji Allan Okello ambaye kwa hivi sasa hataweza kuitumikia klabu ya Yanga, na kwa hivi sasa huduma hiyo basi tutaweza kuona kwa wachezaji wapya ambao wamekwenda kusajiliwa na klabu hii ya Young Africans. Bwana, lakini wameweza kuuza mali na wameweza kuchukua mali. Bwana, Yanga ameweza kumrudisha tena Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu kuweza kuja kuitumikia klabu hii na aendeleze pale ambapo aliweza kuishia kabla hajaweza kuuzwa kule kwenye klabu ya Wydad Casablanca ambayo kule alionekana si chochote si kitu, na hatimaye kwa heshima yake Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu ameona ni bora aweze kurejea kwenye klabu ambayo iliweza kumfanya mpaka Wydad Casablanca wenyewe waliweza kumuona uwezo wake kuwa ni mkubwa na ndipo akaweza kumsajili. Lakini cha dhahabu wanakuambia dhahabu ni dhahabu, ikifika kwingine basi si dhahabu tena, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Wydad Casablanca. Walimuona dhahabu Stephane Aziz Ki akiwa Young Africans, lakini alipoenda kwao huko nchini Morocco, bwana, wameona si kitu tena, na ndipo Yanga wameona wairejeshe dhahabu yao tena kwa mara nyingine tena ili kuja kuitumikia tena kwa mara nyingine klabu hii. Bwana, hatimaye uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kuthibitisha kuwa ni rasmi kabisa kuwa mchezaji Stephane Aziz Ki ni mali halali ya klabu hiyo na tayari wameshaweza kuingia naye mkataba na muda wote kuanzia sasa. Basi kinachoweza kusubiriwa ni ligi pale itakapoweza kuanza na ndipo tuweze kuona uwezo wa mchezaji Stephane Aziz Ki akiwa dimbani ndani ya dakika hizo 90, ndipo tuweze kuanza kumjaji sasa. Stephane Aziz Ki ni yule yule ambaye alitoka klabu ya Young Africans kwenda Wydad Casablanca au ni Stephane ambaye ameweza kurudi kutafuta kiwango na upya kuweza kuongeza uwezo wake skills akiwa na klabu ya Young Africans? Basi hicho ndo tunachoweza kukisubiri, hasa mashabiki wa klabu ya Young Africans wanatamani kuona usajili huu unatiki kwa mara nyingine na usiwe usajili ambao umekuja kuifanya Young Africans ianze kujitafuta tena kwa mara nyingine. Basi hii ni Yanga Habari TZ ndio inaweza kusogezea update hizi za usajili wa mchezaji Feisal, kumlazi, usajili wa mchezaji Aziz Ki Mwamba wa Gadugu Ambaye ameimbwa kwa muda mrefu hapa nchini Tanzania akiweza kurejea, hatimaye ameweza kurejea. Na hapo nyuma nilitaka kuweza kumuingizia swala la mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye na kwa hivi sasa naye anaimbwa na muda wowote kuanzia sasa anaweza kutangazwa kwenye klabu yoyote kati ya Young Africans, ndio yenye asilimia 99 ya kuweza kumrejesha mchezaji Feisal Salum Feitoto kwenye viunga hivi. Bila kusahau bwana wapinzani hilo dili wanaliingilia nalo wenyewe. Usiweze kushangazwa kuona Feisal Salum pengine akatangazwa upande wa pili au akatangazwa hapa hapa tunapoendelea kumsogeza, kwa sababu dili la mchezaji Feisal Salum Feitoto asilimia 99.9 bwana ana asilimia zote hizo kwamba anaweza kujiunga na klabu ya Yanga na muda wowote tutaweza kumtangaza kama ataweza kukubaliana na klabu hii ya Young Africans ambayo kwa hivi sasa inarudisha baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa na profile ya hali ya juu, basi wanaweza kurejesha makali yale yale kuweza kuwachukua wachezaji hao na kuendeleza pale walipoweza kuishia. Basi wanahitaji kufanya klabu hii iwe tishio hapa nchini Afrika na Tanzania kwa ujumla. Bwana, nini maoni yako sasa kwa shabiki wa klabu ya Young Africans ambayo unatufuatilia popote pale ulipo hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Basi hakikisha unagusa maneno yaliweza kuandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo zinaendelea kujitokeza ndani ya masaa 24 kutoka kwenye viunga vya klabu ya Young Africans ambayo kwa hivi sasa bwana, kiukweli tuwape hongera zao kwa usajili huu ambao wameweza kufanya mwaka huu. Bwana, umekuwa ni tishio na hakuna klabu ambayo imeweza kufanya usajili mkubwa kama huu kwa hapa nchini Tanzania isipokuwa ni Yanga, wao ndio wameweza kufanya usajili mkubwa. Kinachoweza kuombwa na mashabiki wengi, sajili hizi ni ziweze kutiki na ziwe hazina changamoto yoyote ndani ya dakika 90, kwa sababu usajili una mambo mawili, kuna kiwango kukubalika na kukataliwa. Bwana, anaweza mchezaji akatoka huko, mchezaji ni mzuri, lakini atakapokuja hapa Tanzania basi kiwango kinakuwa si kiwango kile ambacho kiliweza kuonekana akiwa kwao, na ndipo Yanga alipoenda kumchukua. Lolote linaweza kutokea ndani ya ligi yetu. Kwa hivyo tunachoweza kukisubiri ni kuona wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na Young Africans wenye majina makubwa, kuona ubora wao pale ligi itakapoweza kuanza na michuano mikubwa ya CAF itakapoweza kuanza, basi ndipo tutaweza kuchambua Yanga wameweza kufanikiwa wapi kufanya sajili zao na wameweza kufeli wapi. Lolote linaweza kutokea. Bwana, hii ni Yanga Habari TZ ndio inaweza kusogezea taarifa hizi, na usisahau kusubscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa ambazo tunakusogezea ni kuhusiana na usajili pamoja na tetesi. Na dirisha hili litakapoenda kufungwa na ligi itakapoweza kuanza, basi sisi kama Yanga Habari TZ tutaanza kukusogezea update zote za msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pale ligi itakapoweza kuanza. Basi kwenye desktop yako utaona msimamo wa ligi ambao tutakuwa tumeuachia. Basi hapo ndipo ujue bwana, ligi ya NBC Premier League imeweza kuanza rasmi kabisa, na ligi hiyo nahisi kama hii leo ndio inakwenda kuanza kwa baadhi ya michezo, itakwenda kuanza rasmi kuweza kupeperusha bendera ya ligi kuu Tanzania bara ambayo itakwenda kuwasha moto viwanja mbalimbali vya hapa nchini Tanzania. Bwana, hii ni Yanga Habari TZ, na usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24.